Tunakimbiza hela. Mtu mmoja akasema tuwaombee hawa wanaume kwa sababu wao kila siku ni kutafuta, watafute ufalme wa Mungu, watafute mwanamke anayemfaa, atafute pesa, vyote ni kutafuta tu. Pendeza kwenye engo ya chumbani kwako, dada yangu, pale chumbani kwako vaa chochote unachotaka, ila ukitoka nje ya chumba vaa kama shemasi. Tukikuona hivi tunaona shemasi anayeenda mbinguni huyu. Ila ukijifungia pale chumbani kwako pap, una ruhusa. Najua kuna mtu ananitazama, wewe mchungaji, haya yote unayatoa wapi? Kwenye Biblia. Unataka na hilo nikupe andiko? Walikuwa uchi wote wangapi? Wala hawakuona aibu. Usafi ni kitu muhimu sana. Turn toward each other instead of away. Angekuwa anafundisha mtu ambaye hana ndoa hapa, mngemwambia wewe umeajulia wapi? Padri. Mimi nina ndoa. Hii ni kanuni. Kutofautiana kwenye ndoa ni kawaida. Mkijikuta hamtofautiani kwenye ndoa, mmoja ni zezeta. Yaani hakuna uwezo wa kufikiri. We una mke ndani ambaye kila kitu ni sawa, baba. Tupike maharage sawa. Tule wali mwaka mzima sawa. Tule saa 7 ya usiku sawa. Yaani hata hakupi changamoto kidogo kwamba hii saa 7 ya usiku tu ni tumekuwa wachawi. Hapana. Na ukiona mwanamke anakukosoa usikasirike, ni haki yake ya msingi kabisa. Mimi wakati naendesha mahubiri mara kadhaa kwenye television, mke wangu ananiambia kabisa, kabla ya kupanda mimbarani naomba upige video call nione umevaaje. Kuna siku moja akanielekeza hiyo tai haendani na hii, hii haendani na hii. Kesho yake nikasema simpigi. Nikapanda mimbarani hivyo hivyo kwa utaratibu wangu. Ndio siku niliyochemsha kuliko siku zote, maana nilipiga kachumbari. Ni kwa sababu kwa asili wanaume hata rangi hatujui. Kama unabisha, wanaume mniambie hii rangi niliyovaa rangi gani? Blue. Umesikia majibu haya? Wanawake wao wanajua. Inaitwa blue gani? Navy blue. Umesikia? Wanawake wanajua navy blue, sisi tunajua blue. Mwache akukosoe. Bernard, kuna criticisms za aina kadhaa. Kuna constructive na destructive.